Uweze ukasikia jiwe leusi, Hajarul Aswad, ambalo kwamba ima video naona watu wanapopigania kwenda kulishumu na kulisalimia. Kwani watu vipi kupigania jiwe? Saidina Umar aliliambia lile jiwe, alizungumza nalo akaliambia, wewe jiwe, mimi najua haudhuru na wala hunufaishi, lau singemwona Mtume Muhammad akikubusu mimi singefanya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Saidina Umar katika hadith iliyopokelewa na Ibn Abbas na akaisahihisha na akaipokea Ibn Majah pamoja na Tirmidhi na Imam Ahmad, anasema Mtume Muhammad, yaati hadha alhajar, litakuja hili jiwe, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, lahu ainan, litakuwa na macho mawili, walisanun yantiqu bihi, na ulimi ambalo kwamba litakuwa likizungumzia, yashhadu liman stalamahu, likitolea ushahidi kwa kila ambaye kwamba lilisalimia. Ndio utapata watu hupigania, watu hupigana sehemu ya Hajarul Aswad. Kwa sababu gani? Litakuja siku ya Kiyama litowe ushahidi. Je, ukajiuliza jiwe linazungumza namna gani? Mimi nikuulize na wewe suala, wewe unazungumza namna gani? Nani amekuwezesha kuongea? Ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika siku ya Kiyama Mola jiwe lile atalipa uwezo la kuongea. Leo mikono tumezoea ni ya kushika, lakini tuwe na habari kuwa hii mikono siku ya Kiyama itazungumza. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mikono itatoa ushahidi, miguu itatoa ushahidi, na kadhalika Hajarul Aswad litatoa ushahidi kwa kila ambaye kwamba alienda akalisalimia. Ndio maana leo watu wanalipigania wakifika katika Hajarul Aswad. Na hili jiwe lilikuwa likiitwa Hajarul Abyad, ni jiwe leupe ambalo kwamba lilitolewa peponi, lilikuwa Hajarul Abyad. Katika wanazoni wa tarehe wanakuambia mushirikina walipokuwa wakifika sehemu za Kaaba, kila walikigusa, kwa kuwa walikuwa na shiriki kwenye maisha yao, lile jiwe likabadilika likawa ni Hajarul Al-Aswad. Lakini jiwe hilo ni muhimu, na kila mtu akifika basi asipoteze wakati, aende akalisalimie.